Kibugua, kaunti ya Embu wanashinikiza hatua za haraka kuchukuliwa ili barabara ya Kirigi kuelekea Kiangoci ambayo imeharibiwa ama imeharibika na haiwezi kupitika kufuatia mvua kubwa kutengenezwa haraka iwezekanavyo. Wakazi hao aidha wanaitaka serikali ya kaunti kuunda mifereji ya kupitisha maji, wakisema imekuwa vigumu kupata huduma muhimu kutokana na barabara hiyo kujaa maji. Wanasema tatizo hilo limekuwepo kwa miaka kadhaa na sasa wanasisitiza kupatikana kwa suluhu la kudumu kupitia mipango bora ya mifereji ya maji.
Wakati mvua inanyesha, watoto wakienda shule huwa wanapepwa na akina mama wanavukishwa. Watu wakigonjeka mvua wakati imenyesha usiku na mchana, hakuna gari inaweza pitia hapa as a matter emergency. Na mtu akiwa mgonjwa emergency, hata kama ni ya dakika 5 itasaidia. Sasa huwa wanasunguka. Serikali ya county government iende ikawa agenda zao, pesa ile iko haijafika, haijatosha. Kama sasa tunajua Embu County imekuwa na shida ya pending bill na wage bill. Kwa hivyo hii miradi iko katika government na sio kumaanisha hawezi kutengeneza, ni vile pesa haijafika, unakuta pesa haitoshi.
Despite the fact that the road is being murramed, there is no drainage, and there have been issues with landowners not being cooperative with regards to having a drainage. So I'm sure that we'll be able to sit down as things come down, be able to sit down with all the landowners in the area so that we know magari zitapita wapi, and if there's a drainage, is it possible to have a drainage? Is it that people have come towards into the road, wamekula barabara kidogo? Because I believe that there's no way we can have a road na kusikuwe na some room for drainage.
Hii barabara imetusumbua kwa siku kadhaa, hata si siku, mamiezi kadhaa na mamiaka.